Karibisha mpenzi mtazamaji katika mjadala leo hii. Mimi ni Aaron Felix, niko na Mr. Evans Stambuli ambaye ni mchambuzi lakini pia ni mhariri ambaye tunakuwa naye katika mijadala mbalimbali ambayo tunakuwepo hapa ndani ya Global TV. Tunagusia mambo mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, sanaa hata na michezo. Tunakuwa tunaita tofauti tofauti ili kuweza kuyaangalia hayo yote. Na leo katika mjadala tunaangazia kuhusiana na kuikwa zoezi la Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuwaitisha wakina mama ambao waliweza kutelekezwa na watoto wao siku hii ya leo. Zoezi hilo limeanza siku ya leo, Mr. Evans Stambuli. Je, unadhani kwa zoezi hili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaweza akafanikiwa kutokana na hili zoezi?
Kwanza niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba hili zoezi halijaanza na Makonda. Hili zoezi limeshawahi kufanyika enzi hizo wakati Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema alipokuwa waziri wa ndani na naibu waziri mkuu kabla hajahamia katika kambi ya upinzani huko mwaka 1995. Kwa hiyo ni zoezi ambalo sisi ambao tulishuhudia wakati ule na tulikuwa tunaandika kama ambavyo nyinyi mnaandika leo, ni zoezi ambalo ni endelevu na ni zoezi ambalo linahitaji sheria zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda atakuwa na timu kubwa ya wanasheria na viongozi wa maafisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini kwa kutumia hao maofisa wanasheria na watu wa maofisa wa ustawi wa jamii, naamini kabisa kwamba kuna kitu atafanya na kitawafurahisha wale wanawake ambao wanadai wametelekezwa na waume zao pamoja na watoto.
Lakini ukiangalia zoezi hili jinsi leo lilivyoanza kuenda, tumeona umati wa watu wengi, kina mama wengi sana ambao waliweza kufika mahali pale na watoto wao. Unadhani kwa wingi ule zoezi hili linaweza likafanikiwa kwa muda mfupi sana, ukiwa serikali inajaribu kutaka kuangalia katika mambo mengine pia?
Kwa vyovyote vile ili zoezi halifanyi yeye Makonda kama Makonda peke yake, kwamba amekaa ofisini kama tulivyokaa sisi wawili afu aitwe mwanamke mmoja mmoja aeleze kadhia ya kutelekezwa kwake yeye na mtoto wake. Hapana. Kitakachofanyika pale ni kwamba kutakuwa na timu ya wanasheria na watu wa ustawi, maofisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo watapewa hilo jukumu la kuhoji au kuangalia nini tatizo la mwanamke yule na mtoto wake na huyo aliyezaa naye, alafu baadaye mikondo ya sheria itafuata. Na nimesema hivyo kwa sababu nimeona kwenye mitandao kwamba baadhi ya wanawake ambao walipata nafasi ya kuingia kule ndani walipewa barua maalum, yani wito maalum wa kumpelekea yule aliyemtelekeza, anayedai amemtelekeza, na wanapangiwa siku tofauti tofauti kwa ajili ya mahojiano na utekelezaji mwingine baada ya mahojiano. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni zoezi ambalo haliwezi kuchukua siku mbili au tatu, ni zoezi ambalo litachukua siku nyingi kwa sababu waliojitokeza ni wengi, na naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Makonda anaweza akaongeza timu ile ya wanasheria pamoja na wale maofisa ustawi jamii kulingana na wingi wa wanawake ambao wanadai wametelekezewa watoto na watu ambao wamezaa nao.
Sawa sawa. Lakini sasa huoni kwa wingi ule, si kwamba kila mmoja ambaye aliweza kufika mahali pale kwamba wanaenda kwa lengo husika ama kwa lengo tofauti, kwamba wanaenda kwa maslahi yao binafsi?
Hilo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba wanakwenda kwa malengo binafsi, kwa sababu ndio maana nimekuambia kwamba kutakuwepo na wanasheria pale ambao wataangalia yale mambo pamoja na maofisa wa ustawi wa jamii waliobobea kwa masuala yale. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakwenda pale kwa malengo ya kuchafua tu, labda kumchafua tu Aaron, amchafue tu Aaron kwa sababu tu anaonekana kwenye Global TV, hilo itakuwa ni tatizo kubwa. Ndio maana nasema kwamba mambo kama yale tulishuhudia huko nyuma wakati wa Mrema akiwa madarakani, na tuliwahi kushuhudia sisi kwamba baadhi ya ambao walikuwa wanadanganya unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatafanyika kwa weledi mkubwa sana kwa kutumia wanasheria na maofisa wa ustawi wa jamii. Japokuwa mgongo unaokwenda pale unaenda kwa mgongo wa Paul Makonda, lakini pale mambo yatakwenda kisheria zaidi na sio kipesono pesono. Kwa hiyo ni wasihi tu Wale ambao wanakwenda kule kwamba wasiende kwa lengo la kuchafua tu, lakini uhakika hakuna. Hilo linaweza likawa tatizo kubwa, kwa sababu kama utamsingizia mtu na kuna wanasheria pale na kila kitu, unaweza pia kupata matatizo kwamba ulikwenda pale labda umetumwa kwa ajili ya mambo ya kisiasa kumchafua mtu mwingine, unaweza ukashtakiwa, ikawa defamation, yani ikawa ni umemkashifu yule kwamba umemchafulia jina. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia, wale wanaokwenda kule wawe ni wale watu sahihi ambao naamini kabisa Bwana Makonda kwa kutumia vyombo hivyo vya serikali anaweza akasawazisha mambo.
Lakini tumejaribu kuona kwamba kuna mwanamama mmoja ameweza kuja pale na mtoto ambaye anaonekana ni Mchina. Sasa swala hili linaweza likawa linakaaje kisheria zaidi na pia katika swala mazima ya kitaifa
Ni rahisi sana kwa sababu kama kweli ni asisemi ni Mchina kwa sababu ya macho yale, inawezekana kwa mataifa ya East Asia huko.
ya Asia huko. Asia.
Kwa hiyo nafikiri yule mama kama atakuwa na evidence ya kutosha, pamoja kwamba mtoto yuko pale, lakini akawa na evidence kwamba ni wa taifa fulani, na bahati nzuri ikawa taifa lile balozi tunaye hapa, maofisa wa Bwana Makonda wanaweza kufanya utaratibu wakawasiliana na ule ubalozi, wakawasiliana na yule mwanaume, yule mtoto akapata matunzo kama kawaida. Ni jambo ambalo linawezekana kwa kusema kweli.
Sasa ni nini kifanyike katika zoezi hili ili liweze kwenda katika haki na usawa, wewe kama mchambuzi ambaye umebobea na wa muda mrefu pia?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hivi vitu havitaishia kwa Makonda. Hilo lazima watu waelewe hivyo kwamba sio kwamba baada ya watu kukusanyika pale imeorodheshwa alafu Makonda atatoa amri kwamba kuanzia kesho Aaron mlee mtoto wako, kuanzia kesho Stambuli mlee mtoto. Hapana. Mwisho wa siku haya mambo yataishia kwenye mambo ya kisheria. Mambo ya kisheria, ustawi wa jamii nafikiri wana mandate ya kuamuru wewe umhudumie mtoto kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kusema kweli yanakwenda kisheria zaidi. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote, naamini kabisa kwamba mambo yatakwenda vizuri na wale waliofanya makosa watashurutishwa na sheria sasa kwamba wamlee au wasaidiane kulea yule mtoto, na wale ambao watadanganya kama nilivyosema mwanzo, nao pia wanaweza wakachukuliwa sheria kutokana na kudanganya, na sasa kama utakuwa umetumika kisiasa ili kumchafua mtu mwingine, yule mtu anaweza akakupeleka mahakamani vile vile kukuburuza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa sababu mambo yenyewe yanaenda kiserikali zaidi, mambo yataenda vizuri na yatakwisha kama ambavyo tulishuhudia enzi zile za Agostino Lyatonga Mrema.
Nikushukuru sana Mr. Evans Stambuli kwa kuendelea kuwa pamoja katika mjadala siku ya leo. Tulikuwa tukiangazia kuhusiana na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, leo hii alipokuwa akikutana na akina mama ambao waliweza kutelekezwa wao na watoto wao siku hii ya leo ya tarehe 9. Tumpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa hatua hiyo, na tunamwombea Mungu ili aweze kufanikiwa katika hili zoezi ambalo aliweza kulianzisha. Mimi ni Aaron Felix, nikurejeshe kwake Felista Masai kuendelea na taarifa habari.